Yes guys, mambo vipi? Ya kwa jina naitwa Dayonga kama kawaida, na leo nataka tuelekezane jinsi ya kupiga biti ya kompa. Kama kawaida, lazima useti tempo ya biti ya kompa, siku zote zinaanzaga na 80. Kama umekuwa mfuatiliaji wa tutorial zangu, nadhani nishawahi fanyaga biti za kompa na nikaeleza tempo za biti ya kompa kuanzia 80 mpaka 88 ndio unaweza ukafanya muziki wa biti ya kompa. So mimi nimeanza na hiyo 80 ili nipe mwongozo. Hapa nilikuwa na melody yangu kama kawaida, lazima uwe na melody, kitu ambacho unataka kukifanya, yani usikurupuke. Lazima ujue unafanya nini ili kitokee kitu gani kwenye FL Studio yako. So tunaanza kama ifuatavyo, na hapa kwenye snap to grid kama kawaida tunaweka 1 ya 4. Baada ya hapo unafungua kwenye piano roll, ndio unaanza kutafuta ile key yako ambayo inakuzunguka kichwani mwako. Yes, baada ya hapo naweza nikaminya hat L ili kuifanya iwe ndefu zaidi. Baada ya hapo hii chord yangu naweza nikazi, kwa sababu iko chini ina play low, nataka i play na high. Yes, kwa naweza nikacopy nikaweka hapa kwenye high, maana hii chord ya juu na hii ya chini ziko sawa. Tofauti yake ya juu inakuwa na sound kwa pitch ya juu na hapa ina sound kwa pitch ya chini. Kuna click shift hapa, control then shift, unaleta mpaka hapa. Kwa hiyo ya juu ndio unaijazia chords. Yeah, sasa mimi nilikuwa nataka hii chord yangu i play tofauti, isipige tu ding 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 ding. Okay, unaweza nikawa nazipunguza hizi. Lazima uwe mtu wa kujiuliza na kugusa kila sehemu ya kinanda chako ulichopiga. Ding ding ding. Ding, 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 ding. Yes, kwa hizi hapo unaweza ukazivuta ili kutaka ile sound yako ambayo unaitaka. Yeah. Baada ya kumaliza kodi yako hapo unaweza ukaminya hat 0. Yes, kuzichezesha hizi za chini ili ionekane kama tumepiga live kwenye keyboard. Yes, baada ya hapo unaweza kuminya control na A then kuminya control B kuipestia kwa mbele ili kukamilisha mzunguko. Yes, alafu unaweza ukaileta hapa kwenye sehemu ya kupanga ya, alafu unaminya kwenye song. Kwa hiyo Kisha create hapa kwa mfano chords yako, ndio unaweza ukaanza kucreate labda zile rims, nikimaanisha percussion. Ta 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 ta. Okay. Yes, na tukachukua hizi hats. Yeah. Yes, baada hapo tunaweza tukafungua kwenye piano roll, then tuka select hapa uwekundu au tutumia control B ili kuiweka kwenye mizunguko miwili. Yeah. Yes, kwa hiyo hapa tunaweza tukatafuta na konga zile. Yeah, tan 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 tan. Yes, kwa hiyo tukaingia kwenye piano roll hapa. Yeah. Kama kawaida. Yes, baada ya hapo unaweza kuongezea labda konga. Yes, baada ya hapo create hizo konga zako na hizo rims, unaweza kuweka kiki hapa. Yes. Sasa hii kiki niliyochagua nahisi kama nzito sana, inabidi tuipunguze vibe. Yeah. Yes, kwa hiyo hapa Hii chords yangu ya kwanza, hii gita niliyopiga, nataka niipeleke kwenye master hapa. Yes. Nataka niiweke hii Fruity Parametric EQ2 kwa ajili ya kukata bezi la chini huko. Yes, kwa hiyo hapa naweza nikaweka labda na kitu kingine, labda tuweke zile yes, labda hata piano nzuri hapa, tumia hata hii Sky Key. Okay. Yes, kwa hapo unaweza ukafungua kwenye piano roll then ukafata kwenye mpangilio ule ile kodi ya kwanza, yani usitoke nje ya hivi vivuli hivi. Kwa hapo unaweza ukaminya Alt L kuzirefusha kama kawaida, then una accept, tunaminya Control A, then tunaminya Shift, tunaivuta mpaka hapa. Yes, nadhani wewe mwenyewe unaona kadri tunavyoendelea kupiga biti letu linazidi kuwa zuri zaidi. Yes, kwa hiyo hapo tukaweka labda string. Yes, tunaweza kutumia hata Purity. Kwa hapa cha kufanya unaweza ukacopy chords tuliotoka kupiga ukapestia kwenye string ikaambatana kwa pamoja. Yes, alafu hii string tunaileta kwenye master, tunaipunguza volume kwa chini. Okay, kwa hiyo hapo unaweza kuweka tena melody nyingine ya kinanda kingine. Yes. Okay, tumia hata hii solo. Ya, tunakuwa kwenye master hapa, kwa vile kina saundi kubwa tunashusha volume.
Hatari kabisa. Kwa hiyo hapa tuna na select hapa na control B. Yes, baada ya hapo naweza nikaweka bass ya tukatumia tritone. Ya msingi tu guys, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati muhafaka. Yes, na kama kuna mtu anahitaji sample ya plug, unaweza kunicheki hapo, kuna namba yangu hapo juu au hapo kwenye description, na pia kuna namba yangu hapo chini, unaweza kunipata tukajua tufanyeje ili nawe upate hizo sample. Na kama pia unahitaji mafunzo nje ya YouTube, pia nina tutorial ambazo zina muda mrefu ukiachana na hizi ambazo ziko kwenye YouTube ambazo zinakuwa zimefanyiwa editing kuokoa time. Yes. Yes, kwa hapo unaweza kufungua na piano roll kama kawaida, tukapiga bass letu hapa. Yes, kwa hiyo hapo tunaweza tukamenya control A then pa click shift, tukaivuta base yetu mpaka hapa mbele. Yes, base yetu yenyewe tunapeleka kwenye mastering hapa, then tunalishusha kidogo. Yes guys, nadhani kufikia hapa utakuwa umeona ni jinsi gani mtu unaweza kupiga biti ya kompa. Na kufikia hapa ndio mwisho wa tutorial yetu. Nilikuwa naonesha tu ni jinsi gani mtu unaweza kufanya biti ya kompa. Kwa hiyo hapa unaweza tena kuongezea vinanda vingine, yes, kutokana na vibe ambavyo inakutuma kwa time hiyo. Cha msingi tu tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kulike pia na kubofya kilama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati sahihi zaidi. Yeah, to enjoy music.